Karibu mkoani Njombe kwa huduma za malazi. Karibu HM Hoteli yenye kila aina ya huduma zikiwemo chakula, malazi na parking ya magari. Ukiwa hapa HM Hoteli utapata huduma ya malazi kwa vyumba vya aina mbalimbali kwa bei tofauti, pamoja na huduma bora kutoka kwa wahudumu waliobobea kwa huduma za hoteli. HM Hoteli inapatikana Njombe mjini, eneo la stendi ya zamani. Unaweza kuweka oda ya vyumba au chakula kwa njia ya simu. Wasiliana nasi kwa simu namba 0739 36 97 83 au simu namba 0767 72 81 49. Kwa huduma bora ya malazi na chakula, fika HM Hoteli.
Sisi wanawake tumeshajilipua. Wanawake tumeshajilipua. Wakina baba mniangalie vizuri. Midam tunaye rais saa hizi ambaye ni mwanamke na anafanya kazi, anafanya kazi yake nzuri. Hatuna sababu ya kumweka rais mwingine zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi wanawake tutaenda kumuokotea fomu, tutamkabidhi mama gombea. Na uzuri wake sisi wanawake ni wapiga kura wazuri. Sisi hatubabaiki, tukishaambizana jambo letu tunafanikisha. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama, safari hii wa baba wa CCM wakienda kuokota fomu, anakuja kwako kutaka wekewe saini ya kumdhamini, mwambie aishi hapo hapo. Sasa safari hii tuna jambo letu, tuna Dr. Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli? Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haki ya Mungu. Chezea nyie. Samia ameweza, amefanya mambo makubwa. Marehemu Dr. Magufuli yeye alipokuwa makamu wa rais, Magufuli yeye akiwa rais, bahati nzuri walifanya wote pamoja, kazi ilikuwa ni kubwa, miradi mikubwa mikubwa walianzisha. Alipoondoka mwenzetu yule, yeye amechukua ile nafasi. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Alifanya kazi nzuri, lakini mipango ya Mungu haizungumziki. Amepokea Dr. Samia Suluhu Hassan, amehakikisha ile miradi yote ya kimkakati inatekelezwa. Mingine inakaribia kuisha, mingine mipya ameianzisha. Haya, tunamtafuta rais mwingine wa kazi gani? Tunamtaka Dr. Samia kwa sababu ameweza. Na wengine walikuwa hawaamini kwamba huyu mwanamke ameshawekwa hapo kuwa rais, hivi kweli ataweza? Mbona ameweza kuwazidi hata marais ambao walikuwa wametoka huko wanaume.
Kabisa.
Hamshangai?
Nashangaa.
CCM oye. Akina baba naona mnaniangalia, haki ya Mungu. Mtatusaidia, hatuwabagui. Kura zitakapofika mtusaidie kutupigia kura na kutupigia debe. Tunajua mnaweza mkawa mmeweka shingo upande, tutajua namna kutafuta kura zenu nyinyi. Tutaelewana tu. Wanawake tukihitaji jambo letu tunaweza. Tutafanya kampeni asubuhi, tutafanya kampeni mchana na tutafanya na usiku.
Amina.
Mtatuelewa tu. Akina baba we! Akina baba we! Hivi kweli tunakuja kufanya kampeni usiku, sio mimi nakuja. Mama mkeo anafanya hapo ndani kampeni, utamkatalia? CCM oye! Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba akina baba mtatuunga mkono. Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2028. Wapo wapuuzi wachache wanamtukana, wanambeza, wanamsingizia, wanamchafua. Yote haya wanapoteza muda. Sisi tumesimama, tupo imara. Ndugu zangu, nizungumzie jambo jingine, swala la ukatili wa kijinsia. Ngoja mke wake amekwenda sokoni, sasa japo anafanya biashara vidogo vidogo vidogo, anamchukua mwanae, anamkamata, anamlawiti. Kweli hapo ndio tunapofikia sisi kweli? Kama sio laana kitu gani? Hata kama ndio uganga wa kienyeji.
Mganga amekudanganya. Ni aibu. Ni aibu kwa nchi yetu ya Tanzania, ni aibu ndani ya nyumba hiyo, ni aibu ndani ya ukoo huo, ni aibu kabisa. Tuwalaani hawa watu na tena tuwafichue wale mnaowajua. Semeni, waambieni viongozi wenu wa vijiji, waambieni viongozi wenu wa kata, iambieni serikali. Tusinyamaze. Mambo haya ni aibu na inaleta madhara makubwa. Yule mtoto unamharibu kisaikolojia. Kweli baba wewe umekazana kweli, umeniacha mimi Chatanda, niko natembea humu barabarani, kwa nini usinitafute mimi?
Sema mama tupone.
Tumejaa tu humu tunahangaika. Wewe mpaka ukakichukua kile kitoto kidogo kweli? Hiyo hamu yako, una hamu gani wewe? Ni hamu ya aina gani hiyo? Ndugu zangu, si mambo mema hata kidogo. Si mambo mema hata kidogo. Hata viongozi wa dini hawapendi haya mambo. Tunawaomba viongozi wa dini, kemeeni, endeleeni kuwaelimisha waumini wetu. Na majitu ya namna hii si ajabu ni mapagani, hayasali. Mtu yote Mkristo hawezi kufanya vitu kwa namna hii. Niwaombe ndugu zangu, tusiliangamize taifa, lakini tuangalie watoto vile vile. Tusizungumze huyu baba ndani ya nyumba. Wako watu wengine wako barabarani humo wanatembea tu, akimwona mtoto anamdanganyishia, we chukua shilingi 200 kanunue pipi. Tuwaangalie watoto wetu na sisi muda wa kuwatuma madukani. Tuwaangalie watoto wetu hao tunaotuma nao, lakini tukae tuzungumze na watoto wetu. Zamani wazee walikuwa wanakaa wanazungumza na watoto, wanawasogeza watoto, wanakuwa marafiki, anaongea naye, anamweleza hili, anampigishia hadithi, anafanya hivi. Sasa hivi kitu hichi hakipo, tunaacha watoto wanajilea wenyewe, maadili yameporomoka. Tuwasogeze watoto, tuongee nao. Ukimsogeza ukiwa unamchekea, unamfanyia hiki mara kile mara kile, hata ikimtokea jambo anakuja kukuambia, anakwambia nilikuwa naenda pale, lile baba lilikuwa linaniita pale, nimekimbia.
Taasisi ya Sayansi za Afya Bulongwa iliyopo wilayani Makete mkoani Njombe inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma katika chuo cha afya Bulongwa kwa kozi zifuatazo: utabibu wa afya kinywa na meno, yani clinical dentistry, clinical medicine, afisa utabibu, nursing and midwifery, uuguzi na ukunga. Sifa za mwombaji awe na ufaulu wa kuanzia alama D kwa masomo ya sayansi ambayo ni biology, chemistry na physics, na somo moja ambalo sio la dini. Chuo cha Afya Bulongwa ni wabobevu katika kozi zote kwa miaka mingi na wanafunzi wetu huhitimu kwa ufaulu mkubwa. Tumetoa wanafunzi bora Tanzania nzima mara mbili mfululizo upande wa afya ya kinywa na meno, na tuna wakufunzi bora wa kutosha. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784443253 au 0692420720. Karibu Bulongwa kwa elimu bora ya afya.